Bwana, jina lako
Uhali gani mpenzi msikilizaji, karibu katika sehemu ya 12 ya simulizi yetu, ikiwa ni mwendelezo wa Chumba cha Damu. Imeandikwa naye Tuganile Mwakalile na kuletwa kwako kwa njia ya sauti na Mileylat Mboya kutoka hapa Simulizi Club. 0743217523 ndio nambari ambayo unaweza kuwasiliana nasi kwa maoni na ushauri. Sehemu iliyopita tuliishia pale ambapo Tayana alikuwa ana mambo mengi sana akijiuliza. Mambo gani hayo? Mimi na wewe tuko hapa kwa ajili ya kujuzana. Anatuambia kulipokucha, mimi na Yana na Nicholas tulijiandaa kwa ajili ya kuondoka. Kwa hiyo nilimpa Yana nguo zangu ndio avae kwa siku hizo, sababu hakukuwa na namna yoyote ile, kwani hakuna aliyepata muda wa kusema tukatafute hata nguo. Basi tuliondoka kwenye mida saa 12 asubuhi na kufika kwenye kaburi la bibi kwenye mida ya saa 4 asubuhi. Tayana anatuambia tulipofika, Nicholas alisimamisha gari, halafu mimi na Yana tulishuka na moja kwa moja kwenda kwenye kaburi la bibi. Tulifika na kupiga magoti kwenye kaburi hilo na kila mmoja wetu machozi yalikuwa yakimtiririka. Nilikumbuka vitu vingi sana. Nilimkumbuka bibi yangu alivyokuwa akituombea mema na kutuombea miaka mingi iliyopita, wakati mjomba alipokuja kunichukua na bibi aliniaga vizuri tu, kumbe ndio ilikuwa moja kwa moja, yani hakuna kuonana tena kwenye maisha haya duniani. Ila wakati tunalia pale kwenye kaburi la bibi na kusahau hata kilichotupeleka, mara tulishtuliwa na sauti ya shangazi. Wajalana msojua vibaya nyie. Nilijua mtarudi tu. Basi tulimwangalia huku machozi yakiwa yamejaa kwenye sura zetu. Basi akasema, haya inukeni nipalilie kaburi la mama yangu. Tena we Tayana, ungejua jinsi gani nakuchukia wala usingerudi tena hapa. Ni heri ungekufa tu kama nilivyosikia, kwani ndio chanzo cha kifo cha mama yangu. Sikumuelewa kabisa yale maneno yake. Ila kabla sijasema chochote, kumbe Nicholas naye alifika pale kwenye kaburi la bibi na kusema, kipi kilichotuleta hapa? Ndipo nilipokumbuka kwa ni kimti kilichojiotea kwenye kaburi la bibi. Basi nikaangalia na hiko kimti kilikuwa katikati ya kaburi la bibi. Nilikingoa, ila ghafla baada ya kukingoa tu tulianza kusikia sauti ambayo hatukujua inatokea wapi. Sauti ile ilisema,
Jina
sasa nitapumzika vizuri, ili mradi tu wajukuu zangu wote wapo salama. Huo mti ni uzima wenu, muuchemshe alafu mnywe wote, alafu mkaushe na majivu yake yalambwe na watu wote wa karibu yenu. Naamini sasa nitapumzika salama. Ile sauti ikakatika ghafla. Hakuna alielewa, yani wote tulikuwa tukishangaa tu. Tulitambua wazi kuwa ile ni sauti ya bibi yetu. Mara shangazi alinyang'anya kile kimti na kuanza kukimbia. Nilichoshtuka ni kumuona Nicholas akimkimbiza. Basi na sisi tukafuata nyuma, lakini shangazi hakuwa na mbio za kumshinda Nicholas. Kwa hatua chache tu shangazi alikamatwa na Nicholas, alafu Nicholas akachukua kale kamti. Na alipokichukua tu hakutaka tena kubishana na shangazi, kwani muda huo alituamuru kuwa tuondoke. Wakati tunaondoka tu shangazi alianza kupiga kelele na vijana wa pale kijijini walijaa. Ila Nicholas alituharakisha kuingia kwenye gari, alafu akaliondoa ile gari. Yaani walibaki tu wakirushia mawe ile gari ya Nicholas. Tulipotoka nje ya kijiji hiko, kwa kweli nilishukuru sana kuona barabara kuu. Basi tulipokuwa barabarani gari ilizimika, ikabidi tushuke, ambapo Nicholas alianza kutengeneza ile gari. Ila ghafla kuna kijana tulimuona akija kwa kasi, tena kasi ya ajabu. Uoga ulinishika, kwani nilihisi huenda ni wale vijana wa kijijini wameamua kutufuata. Ila aliposogea karibu ndipo nikagundua kuwa huyo kijana alikuwa ni mdogo wangu Peti. Wakati huo Nicholas alipanda gari akijaribisha kama inatembea na kukuta inatembea, maana hakuona tatizo lolote. Ila nilienda kumuita na kumwambia, Peti tuko naye kwenye gari. Kwa kweli hata ya kuamini, akabaki anashangaa tu, ila Peti hakuongea chochote na hatukumuuliza kitu chochote zaidi ya kupanda naye kwenye gari na kuondoka naye. Moja kwa moja tukaenda kwa kina Nicholas, ila cha ajabu hatukumkuta mtu yoyote yule, hata Zena hakuwepo. Tukashangaa kuwa ameenda wapi. Kwa kweli hizi ni siku ambazo zilikuwa ni siku za matatizo na mbaya sana katika maisha yangu.
Basi tukaamua kwenda kwa Mama Jeni kuuliza, ila napo hatukukuta hata mtu mmoja. Yaani nyumba ilikuwa kimya kabisa. Niliona wazi hata Nicholas akianza kupagawa pale. Na Nicholas alipojaribu kupiga simu zilikuwa hazipatikani. Hatukujua ni kitu gani kimetokea, yani tulikuwa tunaangaliana tu. Nilipompa wazo Nicholas la kwenda kwa yule mganga, kwa kweli matatizo yakikufika basi hata kila kitu unakuwa na imani nacho, ili mradi tu umeambiwa kitamaliza tatizo lako. Basi tulipoenda, basi tukapanda kwenye gari na safari ikaanza ya kwenda kwa yule mganga. Tulifika nyumbani kwa mganga na palikuwa kimya kabisa, kama sehemu ambayo haijawahi kukaliwa na mtu yeyote. Kwa kweli nilihisi tumbo likianza kuniuma na muda nao ulikuwa umeenda sana, maana hiyo ilikuwa ni saa 3 usiku. Ukiwaangalia Peti na Yana walionekana kuwa na uchovu sana. Basi Nicholas akashauri pale kwa twende kwake ili tuweze kupumzika kidogo na kufikiria cha kufanya. Hatukuwa na cha kusema zaidi ya kukubali tu, na moja kwa moja tukaenda nyumbani kwa Nicholas. Kwa kweli Nicholas aliendesha gari kwa kasi sana, ila yote hii ni kutokana na uchovu. Mimi binafsi tu nilijihisi kuchoka mwili na roho. Sijui wenzangu walikuwa na hali gani. Yaani hakuna hata mmoja kati yetu aliyesema lolote ile hadi tunaingia nyumbani kwa Nicholas. Tulipokaribia kufika tulishangaa sana kuona nyumbani kwa Nicholas kukiwa taa za ndani. Hebu jiulize, ungekuwa wewe ungefanya nini? Kumbuka nyumba hiyo mtu aliyekuwa akiishi humo ni Nicholas peke yake, ambaye alikuwa akiamua tu kuwa aende hapo ndo anaenda, na yeye tu ndo alikuwa na funguo za pale. Kwa kitendo cha kukuta taa zikiwaka hadi za ndani kilitushtua sana na kutupa wasiwasi. Basi Nicholas akasimamisha gari na tulishuka ili tuingie ndani na tujue kuwa kuna nini. Ila cha kushangaza tulipokelewa kwa shangwe na vigelegele. Akaja yule mganga. Kumbe watu wote tuliwafuata hatukuwakuta sababu walikuwa hapo. Basi yule mganga akatuambia tumkabidhi kile kimti. Hapo Nicholas akafanya hivyo. Kisha alienda kuchemsha ule mti na ulipochemka akaleta maji yake pale tunywe, yani mimi, Yana na Peti. Kiukweli nilibaki nimeshangaa sana haya mambo yalikuwa yanatokea. Halafu akakausha ule mti na moto, alafu akampa kila mtu aliyekuwepo pale ayalambe yale majivu. Kwa kweli mimi nilizidi kushangaa sana, kwani maagizo ya kale kamti tuliyajua mimi, Yana, Nicholas na shangazi. Sasa huyu mganga ameyajuaje? Sikuelewa jamani. Tana anatuambia muda huu ulikuwa umeenda sana na mwishowe tujikuta tumelala pale sebleni. Yaani hadi asubuhi ndio tulishtuka kuwa wote tumelala pale pale sebleni. Na wageni walishaondoka wote. Basi nikaanza kuhisi kuwa tuko nyumbani kwa Nicholas, ila kiukweli hatukuwa nyumbani kwa Nicholas, kwani tulikuwa kwa kina Nicholas. Sijui ni muda gani tuliondoka kule, ila ndio ilikuwa hivyo. Mara Nicholas naye akaamka akiwa anashangaa shangaa tu. Nikaamua kuamsha Peti na Yana ambao nao walikuwa wakishangaa. Ndipo niliposikia sauti ya Peti ambaye tangu tumpate jana hakuongea kitu hadi muda huo. Akaniambia, dada, kwani tuko wapi? Hapo nikagundua kuwa mdogo wangu karudiwa na ufahamu wake. Nilifurahi, ila tulikuwa tukiangaliana tu, maana kila mmoja hakuelewa ni kitu gani kilichotokea. Ni baada ya muda watu wengine pale nyumbani wakawa wameamka, huku wakidai kuwa walikuwa na uchovu sana wa jana yake. Ndipo Nicholas alipomuuliza mama yake, mama, tumefika saa ngapi huku? Nahisi mama yake hakuelewa swali aliloulizwa, kwani alijibu, hapa mlifika sikosei kama kwenye mida ya saa 5:30 usiku, na huo ndio muda ambao tulifika nyumbani kwa Nicholas. Basi Nicholas akamuuliza tena mama yake, unajua mama, mimi sielewi kabisa. Muda huo tulikuwa tumefika nyumbani kwangu. Sasa muda gani tulitoka nyumbani kwangu na kufika hapa kwako? He, Nicholas, mbona unanishangaza? Kwani kwako mlienda kufanya nini na muda gani? Kwa kweli sikumuelewa kwa nini aliuliza vile. Tana anatuambia wakati sisi wote kwa pamoja na yeye mwenyewe tulikuwa nyumbani kwa Nicholas jana usiku. Ila mama Nicholas nahisi alidhani kuwa bado akili yetu ina maruerue, na alimuita Zena na kumwambia kuwa atayarishe kifungua kinywa na kusema tupate kifungua kinywa kwanza ili tuchangamke. Naam, mpenzi msikilizaji, unahisi nini kiliendelea? Dondosha komenti yako hapo chini.
Usitoke hapo, bado tunaendelea simulizi hii. Usiache kusubscribe, kushare, kulike na kucomment katika channel zetu za Simulizi Club. Tuendelee pale tulipoishia. Tena anatuambia siku ile ilikuwa fupi sana, kwani kwa kipindi kichache tu usiku uliingia na tukaendelea vizuri tu kuishi pale kwa kina Nicholas hadi wiki ikakatika tukiwa pale pale. Sema sikuuliza kitu chochote kile wadogo zangu Peti na Yana. Ila siku hiyo mwisho wa wiki niliwaambia tukatembee ili wazoee mazingira. Kwa kipindi hiko Nicholas hakuwa na mashaka tena na mimi kama pale mwanzoni. Kwa alikuwa anaenda tu kwenye shughuli zake kama kawaida. Kwa hiyo siku hiyo tuliondoka mimi, Peti na Yana na kuelekea ufukweni tupate kidogo upepo wa bahari. Tulipofika ufukweni wadogo zangu walifurahi sana, huku Yana akisema, yani tangu nizaliwe sijawahi kufika eneo kama hili jamani. Hapo ndipo maongezi na wadogo zangu yalipoanza. Basi nikaanza kumuuliza Yana, ehe Yana, kipindi kile kwa bibi ilikuwaje? Kwa kweli sielewi ni kipindi gani uliniacha, ila bibi alinihadithia kuwa wakati unaondoka nililia sana, kwani na mimi nilitaka kuondoka na wewe. Basi akaendelea kusema, katika kuwa kwangu sikuwa na mtoto wa kumshirikisha mambo yangu zaidi ya bibi yangu tu. Yaani bibi ndiye alikuwa mtu pekee kwangu, akinipooza na kunifanya sijione mkiwa, huku akiniahidi kuwa ipo siku nitakuwa pamoja na ndugu zangu. Ila alipokufa sikuwa na tegemeo lingine lolote lile. Ila mlipotokea tena kwenye maisha yangu, mmefanya niamini maneno ya bibi. Ndipo nilipomuuliza chanzo cha kifo cha bibi. Nikamwambia kwa bibi aliumwa nini? Yaani naye akanieleza vitu ambavyo viliupa simanzi moyo wangu. Aliniambia kwa kweli bibi hakuumwa ugonjwa wowote ule kama nilivyokueleza. Alikuwa kila siku akinipa habari zenu, huku tukifurahia pamoja na kuonyesha matumaini mapya. Sasa siku moja bibi alionekana kuwa na majonzi sana, na nilipomuuliza kunijibu chochote, ila alikuwa akiniangalia tu kwa huzuni. Baada ya mwaka kupita, hali kama hiyo ikajirudia tena, na hapo ilikuwa mbaya zaidi, kwani nilimuuliza na kunijibu kitu, ni machozi tu ndo alikuwa anamtiririka. Mara shangazi akaja na kipande cha barua mkononi na kunikabidhi mimi nimsomee bibi ile barua. Ile barua ilitutaarifu kuwa Tayana amekufa na ikuandikwa maneno mengi zaidi ya hilo. Basi bibi aliposikia hivyo tu akapaza sauti na kusema basi bibi akapaza sauti na kusema tu wajukuu wote, na hilo ndio likawa neno lake la mwisho, kwani alianguka chini na kupoteza maisha hapo hapo. Yana alikuwa akiongea huku machozi yakimtoka. Basi mimi na Peti tulimsogelea na kumkumbatia huku tukimbembeleza. Aliponyamaza ndipo akaendelea kuongea. Akasema hakuna kitu kiliniumiza kama kifo cha bibi na ile hali ya kutaka mimi niolewe na mzee Juma, kwani nitamani sana kuendelea na masomo yangu, ila ndio hivyo tena wakataka niolewe. Yana alikuwa akiongea kwa uchungu. Basi muda huu nilimgeukia Peti na kumuuliza, hivi na wewe ulienda wapi jamani siku zote hizi? Akasema mbona mimi nilikuwa pale na sikuenda sehemu yoyote ile. Kwa kweli hili jibu likanishangaza, na hata hivyo sikumuuliza tena. Jioni tukarudi nyumbani, ila tulimkuta yule mganga akiwa pale nje, na alituambia, nyewe watoto, kuna mtu anawafuatilia sana, kuweni makini. Nilishtuka baada ya kusikia hivyo, alafu yule mganga akaaga na kuondoka zake. Ila sikutaka kuweka mawazo sana kwa kauli ya yule mganga. Kwenye mida saa 2 usiku umeme ulikatika. Basi mimi nikatoka kwenda kwenye duka kununua mshumaa ili tuweze kuwasha ndani. Ila wakati narudi njiani nilikutana na bibi kizee, tena kizee haswa, nikamsalimia, hakuitika, ila aliniomba mshumaa. Kwa vile mkononi nilibeba mshumaa miwili, basi nikaamua kumpa mshumaa mmoja. Alichukua na kuondoka zake. Nilipogeuka kuangalia nyuma, hakuwa bibi kizee tena, bali alikuwa ni mama wa makamo. Na nilipoangalia zaidi sikumuona tena. Kwa kweli sijui nielezee vipi. Yaani jinsi nilivyokuwa natetemeka kwa muda huo, sikujielewa kabisa. Basi nikaanza kukimbia, ambapo nilikimbia hadi nyumbani. Kumbe mshumaa yote miwili nilimpatia yule bibi, kwani sikubaki hata na mshumaa mmoja. Bahati nzuri nilipofika nyumbani umeme nao ukarudi. Ila watu walikuwa wakinishangaa Jinsi nilivyokuwa nikihema. Basi wakaniuliza kuwa ni kitu gani kimenipata. Nami nikawaelezea, hata wao walishtuka, ila wakaniambia kuwa nisiwe na wasiwasi. Basi usiku kama kawaida nililala na mwanangu, ila wakati tumelala nikaanza kuota. Na hii sio kawaida yangu kwa kipindi hiki. Niliota kuwa niko mahali peke yangu huku nalia, tena nalia sana. Alafu nikamwona tena mtu mwenye sura ya kizee kama yule bibi, mwenye mwili wa kijana. Mtu huyo alikuwa akichukua watu nawafahamu na kuwaleta mbele yangu, alafu alionekana akiwakata vichwa. Kwa kweli nililia kwenye ile ndoto, tena nililia sana. Kumbe nilikuwa nalia kweli, kwani niliposhtuka niliona watu kibao wamenijalia kule chumbani kwangu, na huku mwanangu Peti Nicholas akiwa analia, ila na watu wengine mule chumbani walikuwa wakilia pia. Hivyo kitu kinishangaza sana. Nilipojaribu kuwaita hakuna hata mmoja aliyeniitika. Yaani waliendelea kulia tu. Basi nikaenda kumshika mkono mwanangu Peti, hata hakuwa na habari na mimi tena, kwani aliendelea tu kulia. Basi nikagundua kuwa mule chumbani walikuwa hawaoni kama mimi nawaita na kuwagusa. Wasiwasi ukanijaa moyoni, nikaanza kujiuliza au nimekufa? Nikiwa nimekaa pembeni huko nikiwaangalia wanavyolia, nikajiuliza au naendelea kuota? Na kama naendelea kuota, mbona siamki? Nilijishangaa sana, ila hakuna aliyekuwa ananiona jamani. Nilijihisi vibaya sana moyoni. Mara nikamwona yule mganga akaanza kusema, jamani, huyo binti hajafa tena, yupo humu humu ndani. Nikaona kwa macho yangu wote mule ndani wakishtuka, ndipo nilipogundua kumbe walikuwa wakinielea mimi kuwa nimekufa. La, jamani, duniani kuna mambo. Yaani wewe yasikie tu, lakini usiombe yakukute. Huu ni mkasa wa kweli kabisa ambao amesimulia mwanadada Tayana. Tayana anatuambia, mimi nipo hai ila watu wanalia, kumbe wanajua nimekufa. Na ile hali ya kutoweza kuongea na yeyote ndio inaniogopesha zaidi. Baada ya dawa za yule mganga ndipo nikashangaa watu wote wananiangalia pale nilipokaa. Huyu hapa jamani. Alafu kumbe ilikuwa ni sebleni, kwa hiyo watu walikusanyika kwa msiba wangu. Yaani kiukweli muda wote ule kumbe walikuwa hawanioni. Jamani, duniani kuna uchawi. Yaani mtu anaua kiuchawi na kufanya wengine wote waamini kuwa mtu amekufa. Jamani, wakati mtu yuko hai. Sijui alitaka kunifanya msukule, Tayana anatuambia. Sijui alitaka kunifanya msukule. Kweli haya ni mambo ya ajabu. Baada ya kupumzika ndipo Yana aliponiambia, yaani dada, tulijua umekufa kabisa, kumbe bado upo hai. Basi na mimi nilikuwa nawaangalia tu watu pale sebleni, ndipo mganga yule aliposema inabidi tufanye tambiko ili kunusuru maisha ya watu hawa. Hata kama ningekuwa sitaki kufanya tambiko, ila ingenibidi tu. Kama niliweza kwenda kwa mganga, nitashindwa vipi kufanya tambiko? Basi kesho yake familia nzima tulikuwa nyumbani kwa yule mganga kwa ajili ya tambiko. Naweza sema kuwa mimi nimesababisha mkosi kwenye familia nzima ya wakina Nicholas. Ila hata mimi sijaomba haya matukio yanipate. Jamani, kiukweli moyo uliniuma sana na kujisemea. Lo, tena mimi nimefanya watu wote hawa waingie kwenye masuala ya kishirikina kwa ajili yangu. Da! Baada ya tambiko sasa wote tuirudi nyumbani na kuanza maisha mapya. Baada ya wiki kupita, nilikuwa nikijiuliza tu kuwa haya yote yalionitokea yanamaanisha nini katika maisha yangu. Kwa kweli sikuelewa. Na je, mtu ananifuatilia anaweza kuwa shangazi? Lakini kajiuliza sasa nifuatilie na wadogo zangu tumemkosea nini? Nilipofikiria hayo wala sikutaka kupoteza muda, kwani nilijiandaa ili nikapambane na shangazi macho kwa macho na sio kiuchawi kama anaotumia yeye. Sijui kwani nilijivika ujasiri huu wa kwenda kupambana na shangazi, ila nilitaka kupambana naye. Hakuna hata mmoja alielewa ninapoelekea, kwani sikutaka kuwaambia ukweli. Najua wangenizuia tu. Basi niliwaaga na kuambia kuwa naenda dukani. Ila nilipotoka tu hapo nilienda hadi stendi na kuanza kupanda gari za kunifikisha kijijini kwa shangazi. Nilifika hapo na bahati nzuri nilimkuta ndo anatoka shamba. Nikamwambia nimechoka, nimechoka kupambana na wewe usiku.
Naomba leo tupambane kwenye mwanga. Akaniuliza, hivi una kichaa kweli? Nikamwambia sina kichaa, ila mambo yako yanaweza kuwa ni kichaa kwangu. Na mpenzi msikilizaji, unahisi nini kiliendelea? Tukutane katika sehemu inayofuata. Ulikuwa nami Leylat Mboya.